Yes, diaspora hadi kwa Sabahi siku hii ya leo kuongea nao mawili matatu kuhusiana na mziki wa taarabu toka aanze hadi sasa, amefikia wapi, mafanikio gani ameyapata. Tuko na Bi Sabahi siku hii ya leo, tumemtembelea hadi kwake. Hii ni Diaspora inamulika tokea Tanzania hadi Canada. Mnatupata vizuri, nami kinda wako Baraka Stewart nikiwa na nguruma hapa na Bi Sabaha. Bi Sabaha, kwanza shikamoo.
Naam. Marahaba mjukuu, jambo?
Si jambo, za miaka mingi hatujaonana.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa rehema zake, bado tupo uhai, alhamdulillah, Mungu akatupa.
Sasa labda mtu ambaye hakufahamu Bi Sabaha ni mtu wa namna gani?
Mimi naitwa Sabaha Khamis Said, umaarufu Muchacho, kidedea kina kaka zangu, na wengi wao wamezoea kuniita Sabaha Salum. Salum Abdu ni baba watoto, ambalo ndo linavuma sana hilo kuliko jina la baba. Nimezaliwa 1960. Nimeanza taarab toka 1983 na mpaka leo niko kwenye fani hii ya taarab, na ni msanii huru ambaye nimejiajiri mwenyewe. Nikipata kazi na kwenda kufanya, ikiwa Mungu hajanijalia niko nyumbani, lakini nafanya kazi kwenye matamasha mbalimbali ya kiserikali, ya kawaida, maharusi, matamasha makubwa. Namshukuru Allah.
Labda nini kilikufanya uingie kwenye mziki wa taarabu kipindi unaanza? Labda kuna mtu yoyote alikuvutia?
Mimi sana nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo za Kiarabu, napenda kusikiliza nyimbo za Kihindi, napenda kusikiliza nyimbo za taarab. Sana nilikuwa nikimsikiliza Fatma Isa, Bibi Mtumwa Rajab, nilikuwa napenda kumsikiliza Rukia Ramadhani. Kwa hiyo pia mimi ni mwanazuoni, nimetokea kwenye chuoni, pia nilikuwa napenda kusoma kasida. Kwa hiyo music napenda, music iko kwenye damu yangu, napenda music.
Labda swali jingine kuhusiana na je, changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kipindi unaanza mziki huu? Labda kwa upande wa wazazi, je, walikusapoti ama ndo hivyo kama tunavyojua kila mzazi ana malengo yake na mtoto wake. Hii walipokeaje kwa wazazi wako?
Kwa kweli wazazi wangu walinisapoti na kaka zangu pia walinisapoti, na mpaka leo familia yangu inanisapoti, japo watoto wangu hawapendi, wanataka niache kwa sababu wanapenda music, wanapenda kusikiliza nyimbo zote zote za Bongo Flava, za taarab, lakini hawataki mimi nifanye kazi hii. Lakini pia sio kama labda wamekasirika, wananisapoti, wakisikia nimekwenda mahali wananisapoti. Nashukuru alhamdulillah kwa hilo.
Kitu kingine labda nikuulize na kuhusiana na mziki wa taarabu. Je, ndani ya soko ukoje? Soko lake lipoje kwa sasa? Na ukiachana saizi mziki wa singeli umeingilia kati na wengi wanasema kwamba singeli imetoholewa kwenye taarabu, na wewe unasadiki hivyo?
Taarabu watu wanasema imekufa, lakini taarabu haijakufa kwa sababu taarabu ni ustaarabu. Taarab ni music ambayo inapendwa toka karne na karne, lakini tatizo hatujapata watu wa kutushika mkono au wa kuwashika wasanii wapya mkono, kwa sababu sasa hivi ukitaka shairi, mwenye shairi lazima umlipe. Akikutilia mtu music inabidi umlipe, umeona, studio inabidi ulipe. Ukitaka kutoa video, umeona, lazima utafute kivazi kilichokuwa cha kisasa. Kwa hiyo kwa ujumla ni gharama ambazo wasanii chipukizo na waliokuwa kwenye taarabu wengine hawa afford kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona wengi hawarekodi, kwa sababu hata ukirekodi nyimbo, umeona, unaingia studio, pesa unapata wapi? Lakini taarabu haijakufa na taarabu inapendwa. Mimi nasema tu wanaopenda taarabu washike mkono wasanii wadogo, na hata sisi wakongwe pia, kama kuna jambo lolote pia tushikwe mkono ili tupate kuendeleza tasnia hii.
Vipi mwitikio kwa na tunazungumzia ushirikiano kati ya waimbaji taarabu wengine na wewe. Je, ushirikiano upo? Tunazungumzia yani kama tunasemea collaboration na wasanii mbalimbali wa taarabu. Je, hiyo inakujaga kwako?
Mimi kwa kweli toka nimeanza mziki mimi sijawahi kuhitilafiana na mtu yoyote. Muona, na ushirikiano wangu ni mzuri tu, na mimi always nawakaribisha, hata kama sio kwa kurekodi, hata kwa mawazo yoyote aliyokuwa na ana swali lake, yoyote aliyokuwa na jambo lake anataka kuniuliza, basi ushauri na saha sitoacha kumpa. Na kuhusu habari ya kurekodi, mimi nimerekodi na Alikiba, na nilishasema mara mbili mara tatu, msanii yote anayetaka kuja kufanya collab na mimi yoyote, Iwe ya taarab, iwe ya bongo flava, mimi niko tayari, aje tu na nyimbo yake, tutizame tu mashairi, tuangalie mfumo gani, basi tuingie studio tukarekodi.